Yes, of course, na mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, leo hii nimekuletea story kubwa kwelikweli ambayo ime happen this time around katika mitandao ya kijamii. Toka jana imejaribu kuvuma kwelikweli katika hatua hapa na pale. Tunamzungumzia Jonas Gerald Mkude ambaye ameitumikia klabu ya Simba Sports Club miaka 13, ni miaka ya mtu kabisa hiyo hapo, ambaye binafsi ametrendi sana katika mitandao ya kijamii na sasa hivi yupo kwa matajiri wa Jangwani, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Wenyewe wamezaliwa mwaka 1935, lakini pia mbali na hapo nikimzungumzia Metacha Mnata Boniface ambaye ashaitumikia Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars. Sasa hivi wote wapo katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Lakini pia mbali na hapo Farid Mussa Mariki ambaye anafanya vizuri kweli kweli, lakini pia hizi ni story ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nimekupa full update toka asubuhi, mtazamaji wa Rich Media, niko na wewe kukuambia ukweli na hakika takriban 100% popote ulipo duniani. Leo tutamzungumzia Jonas Gerald Mkude ambaye tunasema kwamba ni legendari katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia ni legendari wa mpira, amefanya vizuri kwelikweli. Lakini pia tutamzungumzia Metacha Boniface Mnata, naye ni anafanya vizuri kwelikweli, lakini pia Farid Mussa Mariki. Nimeshakwisha kukupa story yale yote ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii kuhusu lazima kwa kile ambacho kimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Na by the way, Taifa Stars wameshakwisha kutoa listi ya watu ambao wataenda kuwakilisha Saudi Arabia ukikutana Sudan katika mechi yao ya kirafiki, lakini pia na by the way kwenda kujiandaa kuelekea katika AFCON ambayo binafsi wameamini katika mwaka huu 2023 2024 mara baada ya kufuzu pale Algeria. Tunafahamu kabisa ubora wa Taifa Stars uko vizuri kweli kweli, lakini pia cha kushangaza zaidi katika kikosi hicho hakutajwa Faisal Salum Fei Mtoto, lakini pia Jonas Gerald Mkude hakutajwa. Nikizungumzia tena mwingine ambao hakutajwa ni Shabalala ama Kapombe, na wote hawakutajwa na kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars ya Tanzania Adel Amrouche. Sasa kabla sijaendelea, by the way nikwambie kwamba kupitia Rich Media tunazungumza ukweli na hakika takriban 100% popote ulipo duniani. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Sasa twende kazi, nisikize kwa makini, pia niachie comment yako chini, uniambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bwana, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. Bana, nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, imefanya vizuri kwelikweli, na nikwambie kwamba juzi tulishuhudia usainishwaji wa mkataba wa miaka mitatu shilingi milioni 900 katika kampuni ya NIC katika swala zima la utoaji wa tuzo za wachezaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria. Tutashuhudia tuzo ambazo watapata binafsi, na tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, licha ya kuwa na kikosi kizito chini ya kocha wao anasema kwamba ni mjomba wake Messi bwana. Hapa si mwingine anamzungumzia Miguel Gamondi kutokea Argentina ambaye amefanya vizuri kwelikweli. Anakuambia kwamba mzee wa 5G. Of course, miongoni mwa timu ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii ni timu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kuna Pacome Zouzoua ama Zouzoua, lakini pia kuna Maxi Mpia Nzengeli kutokea kule DRC Congo, Yao ya Kouassi kutokea Ivory Coast ambaye anafanya vizuri kweli kweli, ni beki ambaye yuko good, anajua kwenda mbele, anajua kurudi nyuma, ni guu tege, guu vuta ni kuvute. Lakini pia tuna watu kama wakina Skudu Makudubela, mzee wa mapiano, naye yuko vizuri kwelikweli kutokea pale South Africa. Tunafahamu ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, so kongole zimekuwa kubwa kwelikweli. Sajili za Dar es Salaam Young Africans ziko poa kwelikweli. Sajili ambayo imezua gumzo na ilifanywa promotion kubwa ni sajili ya Jonas Gerald Mkude mara baada ya kushuhudia ile katuni ambayo ikimuonesha kwamba anafunga goli lakini pia anamkata mnyama.
Kichwa. Tulifahamu kabisa, tulishuhudia ile katuni ya kumtambulisha kipindi anaingia katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, klabu ambayo inafanya vizuri kwa kweli, ambapo wamejichimbia maskani yao pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Of course wanafanya vizuri kweli kweli. Jonas Gerard Mkude alijiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria katika dirisha kubwa la usajili ni baada ya kuachwa ama kupigwa chini na klabu ya Simba Sports Club, ambapo maskani yao ipo pale Msimbazi. Hao wawili wanajiita watoto wote wa Kariakoo. Sasa nani ni mbabe, nani yupo mjini bwana? Mwingine yupo huko kando kando, yupo peke yake ambaye ni Jangwani, lakini pia huyu mwingine yupo katikati ya watu. So ukipita pale unamuona kwa ukubwa kweli kweli. By the way, Jonas Gerard Mkude amekuwa na nyakati ambazo ni mbovu kweli kweli, tunafahamu kabisa toka ameingia katika mifumo ya kocha mkuu Miguel Gamondi amekuwa aingizwi uwanjani. Hii ni mara baada ya swala hili kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na limechukuliwa be serious kweli kweli. Kwa nini aingie uwanjani bwana? Kwa nini imekuwaje kwaje? Imeonekana utovu wa nidhamu umekuwa mkubwa kweli kweli. Amekuwa akiwa anafanya vibaya katika swala zima la mpira, lakini pia walisimamishwa kazi juzi tuliona kabisa, lakini pia imekuwa ni swala zito kweli kweli, na juzi tumeshuhudia picha ambazo zimepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans akiwa amerejea kambini ni mara baada ya kutumikia adhabu yake ambayo binafsi mabosi hao wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambapo wamejichimbia pale Salamanda GSM pale mitaa ya Posta. Tunafahamu kabisa Jonas Gerard Mkude alifanya vizuri kweli kweli miaka 13 iliyopita katika hatua ya hapa na pale. Sasa imekuwa ni swala zima la utovu wa nidhamu kwa Jonas Gerard Mkude. Metacha naye vivyo hivyo walisimamishwa kazi katika klabu hiyo mabingwa wa kihistoria. Tulishuhudia ubora wake katika msimu 2022 2023 ulikuwa umefanya vizuri kweli kweli katika kombe la shirikisho. Tunafahamu kabisa alifanya vizuri akiwa DRC Congo katika timu ya TP Mazembe, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, TP Mazembe katika kombe la shirikisho. Sasa nimekujuza full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Sasa ndivyo ambavyo nimetamatisha. Ali Shabani Kamwe amesema kwamba hii sio tetesi tena. Yapi yanajiri nitakujuza kupitia Rich Media. Tunazungumza ukweli na hakika takriban 100%. Popote ulipo duniani, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment. Uniambie tu mtazamo wako ni upi, pengine Jonas Gerard Mkude na Metacha wanafaa kukaa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kuenjoy kusikiliza football, lakini pia tarehe 25 mwezi wa 10 tutashuhudia mbungi zito kweli kweli, huenda tukashuhudia katika uwanja wa kimataifa wa Mkapa, lakini pia tutashuhudia Super League ambayo itafanyika pale tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 Al Ahly, lakini pia na Simba Sports Club. Lakini pia mbali na hapo wenyewe nakwambia kwamba hawana shobo au ni wakina nani? Ni Simba Sports Club. Naitwa Presenter Rich once again.